Karibu katika Sports Cycle ya Lumen TV. Leo nimekuandalia makala ya mchezaji au nguli wa michezo au nguli wa soka duniani aliyejulikana kwa jina Diego Armando Maradona. Ni mmoja wa wachezaji waliobarikiwa Argentina na ilijivunia kipaji chake cha pekee, madoido yake ya ajabu akiwa uwanjani, maono na kasi yaliyovutia mashabiki wengi mpaka hasa vizazi na vizazi vinazidi kumkumbuka au vitazidi kumkumbuka Diego Armando Maradona. Diego Armando Maradona. Lakini kwa kuanza kabisa kumtaja Diego Armando Maradona, yeye ni mchezaji nguli, ni mchezaji ambaye alijulikana tangu hapo ligi ilivyokuwa ikilindima. Diego Armando Maradona alizaliwa miaka ya 60 iliyopita huko Buenos Aires, eneo la kitongoji duni. Diego Armando Maradona aliepuka umaskini wakati akiwa kijana kwa kuwa nyota wa mpira wa soka ambaye kuna wale waliomchukulia kuwa bora zaidi akilinganishwa na mchezaji Pele wa Brazili. Mchezaji huyo wa Argentina aliyefunga magoli 259 katika mechi 491 alizoshiriki alimshinda mpinzani wake wa Marekani Kusini katika kura ya maoni kuamua mchezaji wa karne ya 20 kabla ya FIFA kubadilisha sheria za upigaji kura, na wote wawili wakatunukiwa hadhi hiyo. Diego Armando Maradona alionyesha uwezo wa hali ya juu kutoka akiwa mtoto kuwa chanzo cha timu ya vijana Los Cebollitas kuwa kidedea kwa kupata magoli 136 bila kufungwa na timu yoyote, kando na kujitokeza kwake kama mchezaji wa kimataifa akiwa na umri wa miaka 16 pekee na siku 120. Akiwa mfupi na imara futi 5 na inchi 5 pekee, uchezaji wake haukuwa wa kawaida, lakini ujuzi wake, wepesi, maono, jinsi alivyodhibiti mpira, alivyopiga chenga na kupitisha mpira wake kwa wengi, kwa sababu ya kukosa kasi, wakati mwingine hata kuwa na matatizo ya uzito wa kupita kiasi. Huenda alikuwa na kasi ya ajabu mno akiwa uwanjani karibu na mahasimu wake, lakini alikuwa na wakati mgumu kukwepa changamoto. Goli ambalo lilimpatia jina la maarufu la Hand of God na goli la karne hiyo. Alimfunga kipa wa England kwa kufungia mkono na goli hilo likakubalika kwa mwaka 1986. Alifunga magoli 34 kwa kushiriki mechi 91 kama mchezaji wa Argentina, na yeye ndiyo chanzo cha nchi yake kuibuka na ushindi katika kombe la dunia mwaka 1986 nchini Mexico na kupata fursa ya kuingia fainali ya miaka minne baadaye. Hata hivyo, mwaka 2022 timu ya Argentina ikabeba kombe la dunia likiongozwa na Lionel Messi. Katika robo ya fainali ya mchezo wa awali ilijitokeza utata. Mechi dhidi ya England ilikuwa na mkwaruzo uliopita kidogo, huku vita ya Falklands nchi hizo mbili vikiwa ndio vimetokea miaka minne tu nyuma. Kumbe hilo lingesababisha hali ya uwanja kuzua wasiwasi zaidi. Dakika ya 51 zikiwa zimekatika na hakuna timu iliona lango la mwingine, Maradona aliluka na mlinda mlango wa timu pinzani Peter Shilton na kufunga kwa kupiga mpira hadi kwenye neti, yani golini. Baadaye alisema goli hilo lilitokana na Maradona kupiga mpira kwa kichwa kidogo na mkono wa Mungu. Baadaye kuchukua mpira mwenyewe na kuanza mbio kwa kasi ya ajabu. Aliacha wachezaji kadhaa wakimfuata nyuma kabla ya kumzunguka Shilton na kufunga bao hilo. Maradona alikuwa mchezaji nyota katika klabu ya Napoli ambapo alifunga magoli 84 kati ya mechi 188. England ilikuwa nyuma kwa bao moja, lakini Argentina ikafaulu na Maradona. Akasema ilikuwa zaidi ya kushinda mechi, ilikuwa ni suala la kuwatoa nje Waingereza. Shujaa kwa Napoli, lakini akatumbukia katika matumizi ya dawa za Kulevya. Diego Armando Maradona alivunja rekodi ya uhamisho mara mbili akiondoka timu ya vijana ya Boca Juniors, mji wake wa nyumbani, na kujiunga na timu ya Barcelona ya Hispania kwa kina cha pound milioni 30 mwaka 1982 na kujiunga na klabu ya Italia Napoli miaka miwili baadaye kwa kima cha pound milioni 5. Waliomlaki walikuwa ni mashabiki zake zaidi ya 80,000 waliomsubiri uwanja wa Stadio San Paulo alipowasili kwa helikopta. Shujaa huyo alicheza klabu bora katika taaluma yake nchini Italia, akishangiliwa na wafuasi wake. Mataji ya kwanza ligi mwaka 1987 na mwaka 1990 na pia katika kombe la UEFA mwaka 1989. Sherehe ya kufurahia ushindi wa kwanza ilidumu kwa siku 5 huku mamia ya maelfu ya watu wakijitokeza, lakini Maradona alionekana kuchoshwa na sherehe hizo. "Huu ni mji mzuri, lakini napata shida hata siwezi kupumua kwa amani. Nataka kuwa huru na kutembea. Mimi ni kijana kama mwingine yeyote yule," aliyosema. Alisema hayo Diego Armando Maradona. Hata hivyo hakuweza kujitenga na sakata ya uhalifu wa Camorra. Akatumbukia katika utumiaji wa dawa za kulevya na kufunguliwa kesi mahakamani. Alipata kashfa ya utumiaji dawa zilizopigwa marufuku mwaka huo uliofuata na kupigwa marufuku kucheza soka kwa miezi 15. Hata hivyo alirejea tena kwenye ulimwengu wa soka katika kombe la dunia la mwaka 1994 nchini Marekani. Diego Maradona alifunga magoli 34 katika mechi 91 akiwa akiwakilisha Argentina, lakini pia alifanya watazamaji kuwa na wasiwasi jinsi alivyosherehekea goli akiwa kama kichaa mbele ya kamera na kutolewa nje katikati ya mechi baada ya kubainika kuwa ametumia dawa iliyopigwa marufuku ya ephedrine. Matukio mbalimbali ya Maradona. Mwaka 77 alijitokeza katika michuano kati ya Argentina dhidi ya Hungary. Mwaka 1982 alijiunga na Napoli baada ya kuwa Barcelona kwa miaka miwili na mafanikio makubwa. Mwaka uliofuata, mwaka 1986, alishinda kombe la dunia akicheza Argentina. Mwaka 1990 alikuwa mshindi wa pili wa kombe la dunia akiichezea Argentina kombe la pili la ligi Napoli. Mwaka 1991 alipigwa marufuku ya miezi 15 baada ya kuthibitishwa kutumia dawa zilizopigwa marufuku. Mwaka 1994 alicheza katika kombe la dunia kwa mara ya nne, lakini akatolewa nje baada ya kuthibitishwa kutumia dawa zilizopigwa marufuku tena. Mwaka 1997 alistaafu kucheza soka baadaye kuthibitishwa kutumia dawa zilizopigwa marufuku kwa mara ya tatu. Mwaka 2010 alikamilisha miaka miwili ya kuwa kocha wa Argentina baada ya kutolewa katika robo fainali ya kombe la dunia. Maisha ya kustaafu kwa Diego Maradona baada ya kupatikana tena ametumia dawa zilizopigwa marufuku miaka mitatu. Baadaye alistaafu kuchezea soka akiwa na umri wa miaka 37, lakini akaendelea kuandamwa na matatizo mbalimbali. Maradona alitumiwa kifungo cha miaka 2 na miezi 10 kilichoeleweshwa kwa sababu ya kufyatua risasi ya wanahabari hewani. Tabia yake ya kutumia madawa au dawa za kulevya na pombe ilimsababishia matatizo mengi ya kiafya. Angalizo la uzito, na kuwa wakati fulani alikuwa na kilogramu 128. Mwaka 2004 akapata mshtuko wa moyo aliyosababisha kupelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Pia alifanyiwa upasuaji wa kupunguza utumbo, lakini hakumsaidia kukabili tatizo hilo la uzito wa kupindukia kati anakabiliana na utumiaji wa dawa za kulevya. Na hiyo ndo ilikuwa historia ya Diego Armando Maradona katika Sports Cycle ya Lumen TV. Endelea kutazama Lumen TV, historia mbalimbali za wachezaji ambazo zipo katika kurasa hizi za Sport Cycle. Jina langu Vanliko Kanyamala au kiungo msugua benji ndani ya Sport Cycle ya Lumen TV. Kwa heri na tuendelee kutazama vipindi vinavyofuata.